William Ruto, please, wachana na Uhuru Kenyatta. You made the bed, lie on it. You had a loyal deputy who advised you. Don't destabilize your own government. You chose to do it. You thought you are very smart. You said you had too much money. Nobody could advise you. Today you are crying, asking Uhuru Kenyatta to help you. We have asked President Uhuru Kenyatta akae nyumbani apumzike, awachane na sisi tudili na wewe. Na Uhuru akiamua kumsaidia tutakosana na yeye, na hatutaki tukosane na yeye kwa sababu ametuhangaisha. But I want to commend President Uhuru Kenyatta. He is steadfast. Amesema hataki hiyo maneno. He does not want to be associated with failure, with blood, with theft of public funds, with mismanagement of state resources. Uhuru Kenyatta must remain clean and be allowed to enjoy his retirement without Ruto bothering him. Na tumeambia watu ya Uhuru akienda Ichaweri tena asifunguliwe, afungiwe. Akienda kwa Uhuru nyumbani afungiwe sasa. Sasa anakuja kusumbua kiongozi wetu. Finally, nataka kuuliza William Ruto, please accept the reality. Things are thick for you, especially here in the mountain. Intimidating leaders will not help you. Just before the Ol Kalou by-election, he summoned Governor Kiarie Badilisha and threatened him that he'll prefer trumped up charges against him if he does not support the UDA candidate in Ol Kalou. Governor Badilisha akamwambia yeye hajafanya makosa yoyote, na akamwambia truthfully it is difficult kusupport mtu ya UDA. Na Badilisha akamwambia ataanguka. Akamtisha sana. Akamwambia wewe utajua mimi ni rais, nitakutumia DCI, nitakutumia EACC, utaona. Baadaye Badilisha akakuja DCP. Rais akampigia simu akamwambia vile umeenda DCP utajua mimi ni rais wa Kenya, nitakuhangaisha na nitakufunga. As we speak, rais ameambia DCI, EACC watafutie huyu governor makosa yoyote, hata kama hajafanya chochote, wahakikishe ameenda kotini na amelala kwa cell, atawachiliwa huko mbele. So mimi nataka kumuuliza rais, hata ukishika Badilisha umpeleke kotini, nothing will change in Nyandarua. Nothing will change in Nyandarua. Please stop using the criminal justice system to intimidate leaders. I want to ask Governor Badilisha to be steadfast, to be strong, and not to be intimidated. I want to ask the people of Nyandarua to start with Governor Badilisha. Akikamatwa, akiwekelewa makesi ya uongo apelekwe kotini, watu ya Nyandarua wamuombee na wasimame na yeye. Hata governor wa Kiambu, Ruto alimpigia simu, anamtisha, anamwambia ukienda DCP utaniona. Sasa governor atakosa kwenda DCP aende wapi? Na ndio chama ambaye inavuma katika mlima. So nataka kuambia governor Wamatangi, be strong my brother. I know you are under a lot of pressure and intimidation ya kwamba Ruto atakufungulia mashtaka ya uongo. Na ni mwenyewe anapiga simu, sio kutumana. Hiyo maneno hata hatukuona wakati ya Uhuru. Uhuru never called us to threaten us. Ni watu yake walikuwa wanatupigia simu. Huyu Ruto anapiga mwenyewe. Anasema utaniona, utajua mimi ni rais. Wewe Ruto tunajua wewe ni rais, si ndio tulikuchagua na si ndio tutakutoa. Stop intimidating Governor Badilisha. Na mimi nauliza EACC, please don't be used by William Ruto to harass Governor Badilisha. Na kuuliza bwana DCI, kabla tukufukuze nyumbani next year, hapana tumika kuhangaisha Governor Badilisha. Hapana hangaisha Governor Wamatangi. Stop using the criminal justice system to force people to support you. Wewe kuja kwa raia uongee na watu. Tafuta pesa ya kutosha ukuje hapa mlimani. Huyu William Ruto tunataka kumtoa. Na tumepanga na imekamilika. Na mwenyewe anajua. Ameshauriwa na watafiti ya kwamba mambo yake yameharibika.
Amekataliwa kila pahali katika Jamhuri ya Kenya. Ameambiwa ile njia tu moja anaweza rudi ni akigawa hii kura ya Mlima Kenya, kwa sababu hii kura ni karibu milioni 8 ambayo imeamua kumfukuza. Ikiunganishwa na Wakenya wengine tutamshinda round 1. So ameambiwa ajaribu agawanye mlima ndio tuende runoff, ndio tukienda runoff ahonge wale watashindwa, awalete pande yake. Kwa hivyo ndio aende round 1, the mountain must be one, na lazima mlima iweke kura yote kwa kikapu moja. Na ndio sasa pale Mount Kenya East amechukua Kindiki na minister anaitwa Ruku, anawaambia wagawe Mount Kenya West East waitoe kwa mlima. Hapa Mount Kenya West ametengeneza tuchama tu wheelbarrow ya kudanganya watu, ndio agawe kura hii ya Mount Kenya West na wale wagawe. So nimekuwa nikitembea, jana nilikuwa Embu na iko sawa. Wazee wa Embu wamekataa, wamesema wameitwa na Kindiki, wameambiwa wazee tusaidie kugawa mlima. Wazee wanasema tangu zamani kazi ya wazee ni kuleta watu pamoja, ni kuleta jamii pamoja, na wazee hawezi kubali kugawa mlima. Hapa Mount Kenya West hizo vyama zimeletwa ambaye ni za Ruto, anajificha, watu wanaelewa na wenyewe wananiambia haitawezekana. In fact, we are doing very well. Ruto akijaribu kugawa mlima, sisi napanua mlima. Tumeleta sasa Lower Eastern, Wakamba, Wataita, Wataveta mpaka Mombasa. Imekuwa Mount Kenya South, imekuja kuungana na mlima. Kesho niko na watu kutoka Isiolo, Marsabit, tusukume hiyo ni Mount Kenya North. Sasa hii mlima imekuwa kubwa sana, na kwa hivyo tutafaulu, msikuwe na wasiwasi hata kidogo. Why is he on a mission to destabilize his own government? Nikamwambia kwenda umuongeleshe kama mtu ya nyumbani and the head of public service. Akaenda akamuongelesha. Ruto akanitafuta akanitukana. Why are you sending Felix to me? Huyo ni nani kwangu? Nikawachana na hiyo maneno. Nikatafuta wajumbe wa Kalenjin wale wamekomaa wakiongozwa by the late Cheptumo, the senator for Baringo. Karibu 16 leaders from the Kalenjin community. Kaambia hii mtoto wenu amepotea na ataharibu hii serikali. He is destabilizing his own government. What he is doing, there will be no government here. Atapata shida na atakuja kufukuzwa na Wakenya. Wakaenda wakamuongelesha, akawatukana, akawafukuza, akaniita, akanisomea, kwa nini unatuma wajumbe kwangu? I never gave up. I looked for the Director General of the National Intelligence Service, Noordin Haji. I asked him, Director, why are you not guiding the president properly? From what I can see, he is going to destabilize his own government. He is destabilizing the presidency. He is making so many mistakes, and members of the public are up in arms. Please, Bwana Director, why don't you sit and tell the president? I know it is your job to make sure nobody destabilizes the government and advise the president accordingly. But you are in a very unique position. The president himself is destabilizing his own government. Go and sit him down and talk to him. Haji akaniambia, our work is purely advisory. We have advised him, but what he does with the advice is nothing we can do. Akaenda. Nikatafuta mabishops ya Wakalenjin. I never gave up. I really tried to save this man from himself. I sat the bishops down. I said, Baba Askofu, huyo mtoto wenu anataka kuharibu serikali ile mwenyewe anaongoza, na hii serikali tulipata na shida. Please go and sit him down. Tell him A, B, C, D. The bishops went and saw him. They came back to me crying. He really abused them and told them off and told them they have no capacity to advise him as president. Mtoto wetu has gone mad. He is so arrogant. He has even chased us away. So William Ruto, please don't blame President Uhuru Kenyatta for what you are going through. I advised you, it has come to pass.
Kenyans have abandoned you, there is nothing you can do. Nchi umewachilia vijana watoto, wamejaza goons in the republic. You cannot tell the difference between the police and goons. Umechukua kijana mdogo mtukutu, umempatia docket ya interior, ako na 104 gangs, ndio anawapatia pesa kuumiza Wakenya. Akiulizwa juzi, anakuwa very arrogant, anasema nyinyi mkisikia goons wako pahali, don't go there. Can you imagine? Instead of police dealing with those goons, this minister ya Ruto anasema wewe ukisikia iko goons pahali uende upigwe, shauri yako. Because he is the owner of the goons. He has 104 criminal gangs that he is funding to terrorize Kenyans. And that is why he is arrogantly telling the people of Kenya that police will not deal with goons. The government will not deal with goons. It is your job to find out where the goons are and keep away from goons. So akijaza goons everywhere, tutaenda wapi? Unless tuende Tanzania ama Uganda. What kind of advice is that from Minister of Security? Instead of police dealing with goons, at you are telling Kenyans, if they hear they are goons and police confirm they are goons, you keep away. If the police confirm they are goons, why can't they deal with the goons? Mimi nimekuwa Wamunyoro for the last 56 days nikisikiza maoni ya Wakenya, pahali Kenya inaenda na vile wanataka Kenya ikae na vile tunapanga uchaguzi ujao na vile tutaunda serikali ya sita. Nimesikia maoni na kesho ndio nitasikiza maoni ya mwisho. Nitakuwa na watu kutoka Mount Kenya North huko Isiolo, Marsabit. Hiyo ndio inaitwa Mlima North, Mlima Kaskazini. Nisikize maoni yao asubuhi mapema. Nikimaliza nisikize maGen Z. MaGen Z watajaa huko kwangu kuja waniambie. Saa 9 nitakuwa na press conference ndio nitangazie Wakenya yale maoni yote nimepewa and the way forward as directed by the people of Kenya. Ndio kutoka hapo nikimbie Nairobi nifanye 1 2. Siku ya Jumatano nishike bibi yangu mkono niingie ndege niende Amerikani kuzurura huko.